Naitwa Maria Mwelogola kutoka Chakwale. Nilikuja na changamoto, nilikuwa sipati mtoto.
Ulikuwa upati mtoto? Ulikuwa upati mtoto kwa miaka mingapi, Mariamu?
Miaka 18.
Miaka 18? My Jesus. Miaka 18.
Hiyo ndani ya miaka 18 nilikuwa nasimama mimba zinatoka baada ya miezi 6.
Ndani ya miezi 6 mimba zinasimama?
Zinatoka.
Zinatoka.
Ila zinasimama kwa shida. Ila hapo zilitoka mimba 6.
Mimba 6 zikawa zimetoka.
Baada ya kutoka hizo mimba, wanaume nao walikuwa wananiacha kwa sababu mimba zinatoka kila mara.
Mpaka wakawa wanakuacha. Wakakuacha kama wanaume wangapi?
Watatu.
Wanaume watatu.
Baada ya kuja hapa kwenye madhabahu mwaka jana, ndio nikachukua maji hapa, nikaenda kutumia, nikaendelea tu kutumia, ndio nikapata huyu mtoto niliyokuja naye.
Uwasimpigia Yesu makofi madogo. Hebu kanisa simama. Aliyekaa ni mchawi aise. Miaka 18.
18.
18.
18.
18.
18.
18.
18.
18. Sema Yesu. Alafu unakutana na mtu anatukana maji, anatukana mafuta. Anatukana maji, Maji, maji ya kuzimu, maji ya maiti, maji si nini. Unakutana na mtu mama huyu miaka 18.
Ndiyo.
Miaka 18. Na nimemkumbuka wakati anakuja hapa tuliomba ulikuwa unaanguka sana, si ndio?
Ndiyo.
Wakati nakuombea nini kilitokea?
Sijui kilichotokea, ile nyoka nilianguka tu, tulikuja na mdogo wangu ndo alioniletaga hapa.
Ulikuja na mdogo wako?
Ndiyo.
Wakati nakuombea nini kilitokea?
Yaani mimi nikaanguka tu, sasa mimi sijajielewa nilichoongea.
Miaka 18.
Kwa waganga nimezunguka sana sana.
Ulitembea kama kwa waganga ngapi?
Ni wengi yani.
Hakuna bwana.
Hakuna faida yoyote iliyotokea.
My Jesus. Ulitembea kama kwa waganga wangapi kwenye kumbukumbu yako?
Yaani waganga hata zidi 10 na wanafika.
Kwenye 10 na kitu wakawa wanakupa nini labda?
Kwenda kule kwa waganga, mpaka waganga wengine walikuwa wananichimbia kama kaburi, wananimwagia maji asubuhi asubuhi kabisa yaliyo baridi.
Wanachimba kaburi?
Ndio.
Kwa hiyo ulishawahi kulala mpaka kwenye kaburi?
Wewe hapo unakuwa unalala kule ndani wanakumwagia maji ya baridi.
Ukiwa ndani ya kaburi?
Ndio. Ila hakuna kilichotokea.
Yaani wanachimba kaburi, Alafu unalala ndani.
Ndio.
Na ukilala unatoka wanakumwagia maji ya baridi kule. Wanakuambia tayari mama umepata mtoto. Ukirudi
ndio vile vile, ukienda kusimama mimba ikishafika vile ndio vile inatoka.
Hivi unaona hii kitu aisee. Ndugu yangu, hii madhabahu imesaidia watu. Hata kama wewe unayatukana, lakini kuna watu imewasaidia. Hata kama wewe uipendi madhabahu, lakini kuna watu imewasaidia.
Amen.
Hata kama unaichukia unaisema vibaya, lakini kuna watu imewasaidia.
Amen.
Huyu ni miongoni mwa waliosaidiwa.
Amen.
Nasema hii madhabahu imetusaidia.
Namshukuru Mungu sana ni kwa kunisaidia.
Mama, hebu niambie, baada ya kuanza kutumia ile maji na kutumia ile mafuta, ulianza kusikia nini kwenye tumbo yako? Ulianza kusikia nini?
Alikuwa tu mai tumbo langu lilikuwa linauma kila mara. Nilivyoanza kutumia maji au tumbo langu likapona. Nilivyosimama hii mimba ya huyu mtoto, yule mwanaume akanifukuza kwake kwa sababu akasema wewe tunakusikiaga una matatizo, kwa hiyo bora utoke kwangu uende kwenu. Na kweli nikaondoka kwale kule kwake, nikawa na mimba miezi 4. Nikaja nyumbani. Nilivyokuja huku nyumbani nikaendelea tu kuja huku madhabahuni. Ninavyotoka huku madhabahuni nikishaenda nyumbani muda wa jioni unakuja kuona nikiingia tu nakutana na nyoka. Na nyoka ile naliua tu, halina tatizo la aina yote, nalimwagia maji, nilichukua hapa na chumvi, nalimwagia na chumvi, naua mimi mwenyewe.
Hakuna bwana. Kwa hiyo ulipokuwa unatoka, ukitoka kuombewa, akifika nyumbani unakutana Na nyoka.
Nikishatoka huko na nyoka.
Uliua kama nyoka wangapi?
8.
Umesikia kitu? Umesikia kitu? Ndio maana nakwambia hivi, Hakuna kazi ngumu kama kusali kwenye madhabahu hii. Hakuna kazi ngumu kama hiyo. Shetani anajua ukisali kwenye madhabahu yenye nguvu ya Mungu, ukikaa kwenye madhabahu yenye nguvu ya Mungu utatoboa. Na ndio maana atapigana na wewe. Ndio maana unashangaa mtu anakuja siku moja, siku ya pili kaacha. Kwa nini anaacha? Shetani anajua ukiendelea na maombi hii madhabahu itakusaidia. Kwa hiyo anajitahidi kwa namna yoyote uje alafu ukalale nyumbani. Uje ulale nyumbani. Umeomba siku mbili, nimechoka. Nyoka 8. Ulikuwa uje kila ukitoka ukifika nyumbani inakuwaje?
Yaani nikishatoka huku kwenye ibada, nilikuwa tunaingia mai, nikishatoka huku mpaka niingie kule nyumbani nakuwa muda umeshaenda saa 1, saa 2, nawasha taa nakutana nalo mlangoni. Kwa hiyo nalimwagia maji kama na chumvi yangu, naliua tu mimi mwenyewe, maana sina mtu nyumbani, naliua tu aliani bila wasiwasi. Ile nyoka 8 niliowaua.
Nyoka 8. I say, ndugu yangu, uchawi haupo. Maana vya uongo na wadanganya. Mmoja akapiga simu redioni pale akasema, wewe nabii wa uongo. Nikasema wewe hujakamatwa. Siku litakapokufika utajua ni wa uongo au ni wa kweli. Utajua. Sasa hivi huwezi jua. Ndugu yangu, matatizo makubwa kama haya, nyoka wangapi? 8. Na maana nyoka walikuwa wanafanya kazi. Kila mwanamke akizaa, unakumbuka kwenye kitabu cha Ufunuo inasemaje? Yule joka alikuwa mwanamke anazaa, akizaa nyoka anafanya wanameza. Nyoka wanameza. Na hawa ni nyoka. Mama, ukaendelea na maombi moja kwa moja.
Nikaendelea na maombi. Mpaka hapa mwezi wa 5 tarehe 26 ndio nikafanyia operation huyo mtoto.
Oh my Jesus. Shangilia Roho Mtakatifu sana. Kuna wakina mama, wewe umehangaika miaka 18. Na kuna kina mama miaka hiyo yote na wenyewe wanahangaika, wengine na miaka 10, wengine na miaka 20. Unawaambiaje akina mama, wewe Mungu amekusaidia?
Wakaribie hapa ndani ya madhabahu hii inaokoa.
Hebu nipe mtoto. Umemwita nani mtoto?
Angel.
Aya, malaika kweli huyu. Mlete. Hebu simama kanisa, simama kanisa. Simama kanisa. Marabashakarash. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu. Machozi ya mwanamke huyu ya miaka 18 umeyajibu kwa namna nyepesi. Jambo hili haikuwa rahisi kabisa, na wakati tuliomba Bwana ulisimama na ukaingilia kati. Mtoto huyu ni mali yako, umemuita mwenyewe. Jina lako ni kuu sana. Utukuzwe Yesu Kristo, mtenda miujiza. Katika jina la Yesu Kristo. Neema hii iendelee na mkono wa Yesu mtunze kwa nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu. Ninamkabidhi kwako Yesu Kristo. Umlee, umtunze, awe mtumishi mkubwa kama ambavyo ameitwa jina la Angel, basi akawa ni malaika wa nuru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mpigie Yesu makofi. Mama, nakukabidhi mtoto huyu, umlee na awe mtumishi wa Mungu. Awe mtumishi wa Mungu. Na wewe usiache kumtumikia Yesu Kristo siku zote za maisha yako. Aliyekufuta machozi aendelee kukamilisha na mambo mengine katika jina la Yesu aliye hai.
Naitwa Flora Andrea, nimetokea Dodoma. Nilikuwa nina changamoto. Changamoto yangu nilikuwa sipati ndoa jamani, nilikuwa siolewi. Pia nalikumbuka niliokoka ilikuwa 2023. Baada ya kuja kuokoka wanaume walikuwa
Mama, twende taratibu. Una shuhuda nyingi, nenda taratibu. Binti huyu katika kongamano la kwanza tulipowasha redio, mkesha wa kwanza.
Amen.
Nakumbuka ule ushuhuda wa mkesha wa kwanza.
Eh?
Amen.
Ndio huyu sasa. Sasa eleza vizuri, tuliza pressure.
Ndio mimi niliyoshuhudia 2023 baada ya kuokoka hapa, wanaume walikuwa wengi jamani. Baba akaniambia nichague mmoja. Nikamchagua mmoja, niliolewa Dodoma. Baada ya kuolewa Dodoma, nikakaa mwaka na nusu, nilikuwa sipati ujauzito jamani. Nilikuwa nasemwa sana na mawifi zangu, mama mkwe. Nikamwambia mume wangu nipeleke kwa baba yangu, na baba yangu nabii yuko Gairo, nipeleke nikashtaki hii kesi yangu. Akaniambia baba yako? Nikasema ndiyo nabii, nipeleke nikashtaki hii kesi yangu na imani itaisha. Akasema twende hospitali. Nikamwambia hapana, mimi siendi hospitali, nipeleke kwa baba yangu. Tukaja 2024 mwezi wa 6, nikaja nikaonana na baba, akanipa mafuta na maji. Baada ya kurudi Dodoma mwezi wa 7 nikaenda kupima, nikaa na ujauzito.
Siwezi mpiga Yesu makofi ala.
Amen.
Piga makofi ya radi.
Amen.
Akasema hakuna, mimi na baba yangu.
Nikamwambia nina baba yangu nipeleke. Baada ya kufika nyumbani kwetu kwa amani, akaniambia baba yako yuko wapi? Nikamwambia kesho ndio siku ya kuonana na baba, ilikuwa Jumanne. Nikaja naye hadi hapa madhabahuni. Nilipoonana na baba nikamtambulisha leo ndo mume wangu. Mume wangu akamwambia baba, mke wangu atabeba mimba kweli? Baba akamwambia anabeba mimba huyu, hana tatizo. Namshukuru sana Mungu, kanipa mume, kanipa mtoto. Nimejifungua mwezi wa 3, ilikuwa tarehe 12 saa 11. Namshukuru sana Mungu, na mtoto wa kike anaitwa Fariana.
Watu wamekaa chini baada ya kumpigia Roho Mtakatifu makofi. Luka juu sema. Sema ya. Nani mtenda miujiza?
Yesu Kristo mtenda miujiza.
Yesu ni mzuri ujue.
Amina.
Yesu ni mzuri.
Amina.
Yesu ni mzuri.
Amen.
Binti nyota yake ilikuwa imefungwa kabisa. Akawa anasema kwenye hii kongamano, nimekuja lakini nina shida. Shida nionayo hata wachumba hawaji.
Amen. Amen.
Wachumba wakafunguka kwa spidi.
Amina.
Akaja akashuhudia akasema, jamani wachumba wamenizidi.
Amen.
Ndio uzuri wa kushuhudia. Akasema sasa Mungu akupe mmoja mzuri mzuri.
Amina.
Sio wachumba wachumba. Akaenda Dodoma, mambo yakakwama.
Amen.
Vitu vikakwama, akasema hapana, nina baba. Vitu vikikwama, rudi kwa baba. Mwambie mwenzio rudi kwa baba. Ukiona vitu vimefanyaje?
Vimekwama.
Vimekwama, rudi kwa baba. Baba atatamka tu neno.
Amen.
Na vitu vinasimama tena.
Amen.
Haleluya. Kuna mabinti kama wewe ambao wanapita kwenye changamoto za ndoa. Kwanza wengine wamekata tamaa, wako nyumbani hawaolewi, wewe umepata mchumba. Na kuna wengine pia wana changamoto ya uzazi. Wewe Mungu amekuvusha kwenye changamoto, lakini wakati tunamuombea alikuwa na vita vizito sana. Wachawi walipambana, akasema huyu hatutaki azae, hatutaki azae kabisa. Lakini vita ikaisha, leo mnapata mtoto. Unawaambia nini mabinti kama wewe?
Mabinti wenzangu nawaambia jamani, njooni kwa baba, mlango wa ukombozi, mnapata kila kitu. Hii madhabahu jamani ina faida, haina hasara. Njooni hapa, kila kitu kiko madhabahuni kwa baba jamani. Msichelewe, msichelewe kudanganyika. Mimi mwenyewe pia sikusikiliza uongo, niliamua kuja kwa baba nikaokoka kwenye hii madhabahu. Baada ya kuokoka ni faida. Jamani, njooni huku.
Wenye wivu wanajinyonga. Sema hey.
Hey.
Kwa majina naitwa Bettina James Jackson kutokea Ibuti. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa nilikuwa natafuta mtoto, lakini nilipofika kwenye madhabahu hii Mungu kanitendea, nimepata mtoto.
Bettina alikuwa anatafuta mtoto. Ulikuwa unatafuta kwenye machaka wapi kwenye? Kwa sababu huyu kasumbua sana. Ndio maana namwambia afanyeje?
Achangamke, ashuhudie vizuri. Huyu amenisumbua sana. Kila nikigeuka baba mtoto, nikigeuka baba mtoto, nikigeuka baba mtoto, mpaka na mimi nikachoka. Nikasema sasa na wewe pokea sasa mtoto.
Amen.
Hebu tuambie umeteseka kwa muda gani? Yani umesumbuka sumbukaje? Kuna wanawake huko. Je, ulikuwa unaota mandoto gani? Ulikuwa unapitia wapi? Yani ushuhuda wako sio rahisi kama unavyosema sema hivi.
Amina. Sema uzuri nilikuwa katika hii madhabahu, lakini nilikuwa sijui changamoto yangu ni nini. Nilipoingia kwenye ndoa ndo nikagundua kuwa siwezi kupata mtoto. Nikaja kwa baba akawa ananiombea, mume wangu pia akawa ananitia nguvu, ananiambia mke wangu usikate tamaa, Mungu wa mlango wa madhabahu atatenda. Baba akaniombea na akaniambia baada ya wiki 3 utapata ujauzito. Ni kweli, nikaenda kupima nikapata ujauzito.
Madhabahu hii ina watoto aise. Ina watoto aise.
Kwa kweli na
Umemaliza miaka mingapi kwenye toka ulianza kuolewa mpaka unapofika kwenye kupata mtoto?
nimekaa miaka 2 sipati mtoto. Nikahudhuria maombi, baba ukaniombea, nikajifungua mwezi wa 3 2025.
I say. Miaka miwili. Huyu mtoto alijificha sana. Ulijaribu labda hata kwenda hospitali labda ukakucheki au
Hapana, hospitali sikwenda kwa sababu nilikuwa namwamini Yesu wa mlango wa madhabahu ya ukombozi.
kwamba iko siku atajibu.
Ndiyo.
Unaona kiwango cha imani hicho sasa? Sema kiwango cha imani hicho. Miaka miwili ndugu yangu, sisi huku kwenzetu akina Mwijumbe, miaka miwili lazima wameshaanza kupiga kelele. Wanaanza kupiga nini? Kelele miaka miwili, yani miaka miwili, miaka miwili ni mingi sana. Ni mingi sana. Maana yake huyu kama asingekuwa kwenye madhabahu asingeweza kufunguliwa hivi. Lakini neema ya madhabahu hii imetusaidia sana. Tuiombe sana ima katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna wanawake ambao wanapitia kwenye changamoto uliyokuwa unapitia wewe. Unawaambiaje hao wanawake?
Ninawaambia waje katika madhabahu ya mlango wa ukombozi, kwa kuwa ukija hapa ukosi, unapata chochote unachokihitaji unapata. Kwa hiyo nawaita wote wanaotafuta watoto na wenye shida mbalimbali, madhabahu yetu inatenda.
Nimeona na mwalimu hapa, mwalimu Isaya bwana. Haisemu tueleze aliyokupata ndugu yangu na mke wako miaka miwili hii, ulifikiri fikiri nini?
Yesu Kristo. Miujiza. Kwa majina naitwa Isaya Gineson Msami, ni mtoto wa madhabahu ya Mlango Ukombozi chini ya mtu wa Mungu baba yangu Nabii Thadeo. Kiukweli haikuwa rahisi kama tunavyofikiria. Tulipitia changamoto kubwa sana. Kuna wakati mwingine mimi hata nyumbani kukaa naona shida, kwa sababu ukikaa nyumbani mambo yanakuwa mengi, maneno kibao. Bila wokovu huwezi toboa
Kabisa ise.
Lakini namshukuru Mungu sana wa hii madhabahu. Ilikuwa mwaka jana, ilikuwa kama mwezi wa 6, kulikuwa na kongamano moja hivi, tukahudhuria lile kongamano. Tulivyomaliza lile kongamano tukarudi tena. Yaani sisi kila siku baba tulikuwa tunamlalamikia kila siku. Tukasema kwa sababu baba akatupokea na sisi ni watoto wake, kila siku lazima tuende. Siku moja tukaja hapa madhabahuni, nikamwambia baba, ile shida yetu bado, yaani bado tutaendelea kusumbua sana. Tulivyomjia mtu wa Mungu akatuambia kuanzia leo hamtolalamika tena.
My Jesus glory. Kwamba nimefuta.
Ikafutika kweli. Na kuanzia siku hiyo kwanza nilipata kama neema tu kwenye ile kongamano. Mke wangu hakuwepo nyumbani, alikuwepo Dakawa. Nikampigia simu, nikamwambia ile kongamano ilikuwa la siku 4, ilikuwa kuanzia kama Alhamisi mpaka Jumapili. Nikamwambia lazima urudi wapi? Urudi nyumbani uzulie ile kongamano. Yaani bila hivyo hatutoelewana na usirudi kabisa. Kwa hiyo nikamtumia nauli akarudi. Aliporudi pale ndo tukaanza kuhudhuria kongamano. Tulivyolimaliza Ijumanne iliyofuata tukaja tena kwa baba, tukamwambia baba, sisi bado tunahitaji maombi. Baba akatuambia basi kuanzia sasa hamtorudi tena wala la kulalamika kwangu tena.
Akatupa maelekezo. Akatuambia nendeni mkachukue chumvi tatu. Tukaenda kuchukua zile chumvi. Tulivyoenda kuchukua akatuambia mkimaliza hizi chumvi tatu mtatumia kuoga na kulamba, nyingine kwa mwanamke anaweka kwenye beseni, anaingiza miguu, anaomba. Tulivyomaliza hapo hapo muujiza ukatokea.
Sawa. Ukiomba ukaona umefika mwisho. Huyu shuhuda ndio alikuwa nataka. Huyu mwanamke hawezi eleza vitu. Huyu mwanamke hawezi eleza vitu. Nikamwambia sikiliza. Ujue kila unapoomba kuna ufunuo Mungu anakupa. Mungu akaniambia huyu mwanamke ametumiwa pooza. Kwa hiyo nikamwambia chukua hizi chumvi tatu. Chumvi hizi tatu zingine weka kwenye maji. Kanyaga maana waliiba miguu yako. Kunywa, oga. Zikimalizika hizi chumvi tatu hujapata mtoto. Basi. Mkaenda mkafanya.
Tukafanya kama ulivyotuagiza baba. Tulivyomaliza hapo, kusema ukweli, muujiza ukatokea. Ulivyotokea muujiza, tukakaa, mwisho wa siku muda ukao umefika. Ulipofika miezi 9 ile ikatokea akaenda hospitali. Alipoenda hospitali, shetani bado anafuatilia, changamoto ikatokea. Ikatokea changamoto pale, uchungu unamuuma. Alipoenda hospitali anaambiwa kwamba njia zimefunga. Tumekaa pale, mimi sikuwepo nyumbani. Mama akanipigia simu akaniambia sasa tunafanyaje hospitali wanatuambia kwamba muda unaonekana bado na njia zimefunga na huyu anaumwa. Nikamwambia amejaribu kumpigia baba, wakanambia hapana, bado hatujampigia. Nikamwambia kwa kuwa mimi niko mbali, mpigieni baba. Wakanambia hamna shida, basi tutumie namba zake. Walivyompigia baba akaomba nao, walivyoomba nao hapo hapo akaanza tena, anasema daktari anasema kwamba uchungu ukaanza kumuuma hapo hapo. Ndio akampeleka hospitali akajifungua.
Wow, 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 wow. Sema tayari.
Tayari.
Na wewe pokea muujiza kwa jina la Yesu.
I receive.
Isaya, kuna wanaume ambao wanapita kwenye changamoto ulikuwa unapitia ya kwako, umeshasemwa sana, umeshatukanwa sana, mwanamke huyu azai. Unawaambiaje wanawake wanaume wanakusikiliza sasa hii kwa njia ya TV?
Aise, kwa wanaume wanaonisikiliza, yani wangelikuwa kama mimi, nilibeba imani, sikuyasikiliza maneno, ila niliamini, kwa sababu unapokuwa unakaa kwenye madhabahu kuna baadhi ya vitu unajifunza. Sisi tumejifunza kwenye madhabahu kuto kukosa. Tunajifunza kwenye madhabahu ni kupata, hamna kukosa. Kwa hiyo nilijifunza nikasema na sisi hii ni shiro yetu, kila mwaka tutakuwa tunaenda, hatutochoka. Kwa hiyo kwa wale ambao wana changamoto ambao sisi tulikuwa tunapitia, aisee, Mungu wa hii madhabahu anatenda sana. Waje kwenye hii madhabahu watafunguliwa na watabaki kumfurahia Mungu.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mariamu Stanley Mkwama, natokea Majawanga. Nashukuru Mungu, nimetoka mbali. Nilikuwa napeleka bahati mbaya moja kwa moja kila siku nikibeba mimba watoto wanakufa. Lakini nashukuru madhabahu hii imenipa mtoto.
Amen.
Mariamu, tuambie hiyo kutoka mimba zilikuwa zinaharibikaje na mpaka ngapi? Eleza vizuri mama, jiachie, leo ndio siku yako.
Ilikuwa nikisimama mimba ikifika miezi 6 inaanza tumbo kuuma. Likianza tumbo kuuma ikakaa, baada ya miezi 7 mimba inatoka, mtoto kaoza. Alafu baadaye nikasimama tena mimba ambaye ni ya pili, ilikuwa miezi 9, nikakaa na mtoto saa 1 akafa naye. Alafu ikafikia mimba ya 3, nikakaa naye mimba ya miezi 7 naye ikatoka. Baada ya hapo zilikuwa zinatoka miezi 7, miezi 9 sifiki. Baadaye yake nikakuwa na mimba ya miezi 9, nikazaa mtoto, nikakaa naye wiki moja na mtoto akafa. Baada ya hapo nilikuwa nasimama mimba miezi 7 ndio zinatoka moja kwa moja hadi kufikia leo ndio nazaa mimba miezi 9.
Ikiwa ni mimba ya ngapi?
Ya 13.
Amen. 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 Amen.
Huyu ndio Yesu wa mlango wa ukombozi.
Amen.
Mimba ya 13.
13.
Mtoto ametokea.
Amen.
Mtoto ametokea.
Amen.
Mtoto ametokea.
Huyu. Mariamu, tuambie mpaka mimba 12 zinatoka, ulitusikia kwa njia ya redio au ni nini kilitokea?
Nililetwa na Mama Besa. Ndo ana ushuhuda wote.
Hebu tuambie huyu Mama Besa ni nani sasa?
Huyu ni ndugu yangu wa karibu sana.
Ulimkuta wapi?
Kliniki.
Sasa tuambie ni nani sasa, watu wengine hawamjui.
Nesi.
Ulimkuta kliniki?
Ndiyo.
Ukamwambia au ikawaje?
Alikuwa ananishauri moja kwa moja nije huku, lakini mimi nilikuwa nakataa.
Ulikuwa unakataa?
Ndiyo.
Kwa nini ulikuwa unakataa?
Nilikuwa nasema huku ni Freemason.
Ulikuwa unasemaje? Eleza vizuri hapo,
Nilikuwa nasema kanisa hili ni Freemason. Ndio akanishawishi nikaja. Nilivyokuja nikaja na mimba ya miezi 3. Akanishauri kila siku twende kanisani. Nikasema mimi nakuja, wewe tangulia. Siku hiyo kanitumia message usiku. Akasema twende nikupeleke kesho. Nilivyokuja nikapokelewa na dada Upendo. Akanielekeza nikamsubiri, lakini hakufika. Nilipofika hapa nikakaa pale kwenye kiti nikamsubiri, hajatokea. Ndo nikaja tena siku ya pili, akanileta hapa madhabahuni. Nikaanza kusema kuanzia mwanzo hadi mwisho. Baadaye yake ndo akasema sasa hivi uhudumiwe huku moja kwa moja, usio unakaa nyumbani. Ndo nakuja moja kwa moja hadi sasa hivi nimempata mtoto anaitwa Baraka.
Mwanaume ametokea kwenye familia baada ya mimba 12 ametokea Baraka.
Amen.
Na kutangazia kwa jina Yesu, umepoteza miaka mingi.
Amen.
Umepoteza pesa yako.
Amen.
Umepoteza watoto wako.
Amen.
Umepoteza ndoa yako.
Amen.
Nasema mwaka huu hautakosea wewe.
Amen.
Hautakosea wewe.
Amina, amina.
Nasema pokea.
Pokea.
Hautapoteza tena. Hey! Mariamu, ulipokuja wakati wa maombi nini kilitokea?
Nilianguka. Lakini sikusema kitu chochote. Ndio nikazidi kuanguka kila ninapoanza kuombewa naanguka. Siku ya tapika tapika nilitapika vitu vitatu. Vilikuwa kama mkaa.
Siku ya tapika tapika alitapika mkaa vitu vitatu.
Ndio. Ilikuwa ni mkaa kama mtu kavivunja vivunja vidogo vidogo.
Vikatoka.
Ndio.
Vikafichuliwa.
Nilikuwa na mimba ya miezi 7. Nilivyotoka hapo sikuanguka tena hadi sasa hivi nimejifungua.
Amen.
Ya. Jamani, madhabahu hii imetusaidia.
Amen.
Hata kama wanaitukana, hata kama wanaisema vibaya.
Ndio.
Kusema vibaya ndio mtaji wetu.
Oh yes.
Kwa jina langu naitwa Rehema kutoka Lukungu. Nilikuja na changamoto, huyu binti alikuwa ana matatizo ya kutokupata mtoto.
Alikuwa na matatizo ya kutopata mtoto.
Ndio.
Hebu tuambie matatizo alikuwaje?
Miaka 3 alikuwa anasumbuka hapati mtoto.
Miaka 3 alikuwa hapati mtoto.
Ndio. Lakini kuanzia mwaka jana ilikuwa operation beba mtoto.
Operation beba mtoto mwaka jana. Ndio, nini kimetokea mama?
Alikuwa pale kwenye mlima wa ushindi. Ndio mwaka huu mwezi wa kwanza ndio wakampata huyu mtoto.
Uwezi mpigia Yesu makofi kidogo.
Amen.
Sema ninabeba wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Mama, tuambie changamoto ya uzao ilikuwaje?
Nilikuwa tu miaka 3 nahangaika kupata mtoto.
Umehangaika hangaikaje? Tuambie mahangaiko yako yalikuwaje?
Nilikuwa tumbo linajaa gesi. Kipindi ninavyokaa nasema huu mwezi nimefunga, lakini mwisho wa siku siku zinakuja. Sasa siku moja ulikuwa hapa kuna mlima wa ushindi operation wa watoto.
Kwenye mlima ushindi pale.
Siku ya Alhamisi mwezi wa 5 nilivyokuja pale nilikuwa na shilingi 300.
Ulikuwa na shilingi 300?
Ndiyo, mkononi. Kulikuwa na binti wa huku Visumi alikuwa anashuhudia kwamba kapata mtoto. Ndo mtumishi wa Mungu akasema kama kuna mtu anaohangaika uzazi aje ajiunganishe na huyu mama.
Alikuwa anashuhudia sasa pale.
Ndiyo, na mimi nikakimbia nikaenda kuweka ile sadaka. Nikasema Mungu wangu wa madhabahu hii usiniache kamwe, na mimi nahitaji leo niondoke na majibu ya. Ndio nikaenda nyumbani. Kwanza muda wa maombi wakasema chukua maji ya fimbo ya Haruni ndio ushike hayo maji, unanaa paji la uso na mengine unakunywa kidogo. Ndio nikakopa hela kwa mtumishi mmoja anaitwa Eunice, maana mimi nilikuwa sina hela. Nikaenda kuchukua yale maji, tukaja hapa tukaombewa, nikaenda nyumbani ndo nikaanza kuyatumia hayo maji. Nilivyoyatumia maji nikasema saa hizi bwana nimekata tamaa, siendi tena. Ndo nikakaa ule mwezi wa 5 kaisha, mwezi wa 6 naona dalili inaenda vingine. Mwezi wa 7 nikaenda kununua kipimo, nikapima nikaonekana na mimba. Ndo nikasema Mungu wangu asante kwa madhabahu ile ya langoni. Ndo mwezi wa kwanza nikapata mtoto wa kiume anaitwa Danieli.
Makofi mengi kwa Yesu Kristo. Na Yesu akupe kwako leo.
Napokea.
Na Yesu akupe kwako leo.
Nipo tayari.
Baada ya kupita kwenye kapeji ya kundo, Yesu akupe kwako.
Napokea.
Nani mtenda miujiza huyu?
Yesu Kristo mtenda miujiza.
Mama, miaka 3 ulikuwa unasumbuka.
Ndiyo.
Miaka 3 unasumbuka.
Ndiyo.
Umezunguka wapi na wapi unatafuta mtoto?
Mimi nilikuwa tu nimeamini Mungu, nikasema mimi siwezi nikaenda kwa mganga.
Ulikuwa unaendelea kumwamini Mungu.
Ndiyo.
Unasema iko siku Mungu utanitendea.
Ndiyo.
Ukaenda kwa mlima ushindi ukasikia ushuhuda.
Ndiyo.
Uje mwingine anatafuta mtoto na anasikia ushuhuda. Baada ya kukimbia hapa na elfu zake 30, 40, 50. Ukajiunganisha na wewe ulikuwa na 300.
Ndiyo, na shilingi 300. Nikasema Mungu, hii sadaka yangu naomba ukaitendee kazi. Ndo nikaenda kuiweka pale. Lakini ninavyokaa nyumbani nasema saa hizi mimi siendi. Mungu mwenyewe ndiye atakayefanya kitu. Ikaja siku moja sauti nimelala, ikasema kwa nini ukate tamaa mapema na wakati majibu yako yashakaribia? Ndo nikazinduka nikasema hii ni ndoto au nini? Ndo nikasema basi tu. Ndo hivyo nikaenda kupima, ndo nikaonekana na mimba.
My Jesus. Mfungue Danieli wangu, mfungue Danieli wangu. Hallelujah. Hii madhabahu jamani. Hii madhabahu jamani imetusaidia. Hii madhabahu imefanyaje? Ukisikia mtu anatukana maji, mafuta ya maiti, mafuta ya kuzimu, acha cha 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 cha. Nani mtenda miujiza huyu jamani huyu? Kamtoa Danieli huyu. Mwanaume wa shoka. Kamanda. Mama, unasikiaje unaposikia watu wanatukana vifaa vya kiroho, maji ya kuzimu, ya maiti, ya nini? Unawaambia hao watu aisee?
Hao watu naambia tu waje hapa langoni wasikie mambo ya huko pembeni. Wakisema huku kuna sadaka nyingi. Sadaka ni imani yako. Ukiwa huna wewe ambatana tu na madhabahu. Lazima Mungu kuna siku moja atakufungua naye utashika sadaka na malango yako yatafunguliwa. Na mimi niliamini na ipo siku na mimi nitakuja kukanyaga hii madhabahu nishuhudie. Na nilivyoamini na kweli Mungu kanitendea. Na leo siku yangu imefikia, nimekuja kusimama kweli madhabahuni. Ndio hivyo. Kwa hiyo yule asiyeamini, aamini ni kweli ipo siku na yeye atakuja kunyonyesha.
Makofi mengi kwa Yesu Kristo.
Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo alionitendea. Kwanza aliniponya na magonjwa, maana nilikuwa mtu wa kuumwa mara kwa mara. Magonjwa menyewe nikienda hospitali nikipima havionekaniki, ila mwili kila siku naumwa. Tangia nijue kanisa la Mlango Ukombozi nimefunguliwa hadi sasa hivi mimi ni mzima.
Magonjwa gani yani alikuwa hajulikani?
Yaani kila siku Naweza kukaa mwezi huu na vimba kama jipu hali hivi, naumwa, naenda hospitali nachukua tu dawa za antibiotics natumia, linarudi kwa muda mwingine, linapumzika kidogo, linarudi tena sehemu nyingine, na kwa ndio hivyo hivyo style yangu tangia mdogo hadi nalijua kanisa hili miaka hivi karibuni. Ndio.
Sawa.
Ingine napenda kumshukuru Mungu. Niliomba Mungu anijalie nipate mtoto wa kiume. Hatimaye Mungu amenipa. Nilipita na nepi ndani ya kisima cha ukombozi. Mungu kanijalia nimepata mtoto wa kiume.
Oh, makofi yako na kwa shako.
Amen.
Mama alibeba imani. Sawa? Akapita kwenye kisima, akabeba nepi. Na kukumbuka binti alikuwa anasumbua sana. Akabeba nepi, sema imani hii. Akabeba nini? Nepi. Akachukua nepi ya mtoto. Akasema mimi sina mtoto, lakini mimi nepi hii ni ya mtoto wangu. Akapita nayo kwenye kisima. Kupita kwenye kisima, tayari Bwana amelipa.
Amina.
Sema fire.
Fire.
Mama, tuambie, umesumbuka na uzazi kwa muda gani? Na hali yako ilikuwaje?
Ni mtoto wangu wa kwanza hadi sasa hivi na miaka 7. Kwa hiyo hadi huyu amepishana miaka 6.
Miaka 6.
Ndio.
I say. Nini kimekuwa kinatokea yani? Maana najua umehangaika sana. Yani nini kilikuwa kinatokea mpaka mimba zishiki?
Mwanaume alikuwa ananisema sema sana, nikamwambia subiri, Mungu akijalia tutapata. Mbona ananisema sema, nikasema subiri. Sikumwambia, mimi nilibeba nepi nikaificha, kaja nao kanisani na sikumwambia. Baada ya kuja mkoa mjamzito nikamwambia mimi nilienda kanisani na nepi, nikapita nayo kisimani. Akaniambia basi nenda kapime. Nikamwambia haya. Na kupima sikuenda, lakini kwa nikaamini Mungu atanisaidia hadi siku ya kujifungua.
I say. Mambo mazito sana. Nasema mambo mazito sana. Kisima hiki kimeinua watu wengi sana.
Amen.
Kimeinua maisha yetu sana. Hata sasa Yesu ametusaidia. Hallelujah, glory.
Amen.
Unawaambiaje kuna akina mama ambao wako huko wanateseka na uzao kama ulivyokuwa unateseka? Unawaambia nini?
Wakimbilie mlango ukombozi, maana hii ndio njia ya mlango wa kufungua wengi. Kikubwa tu imani iwepo, usiogope na usikate tamaa.
Yes. Oh! Kikubwa ongeza nini? Ongeza imani. Ongeza imani. Wakati unaendelea kutafuta, ongeza imani. Imani ongezeke, nguvu iongezeke ukiamini kabisa. Kama huyu miaka 6 Mungu amemsaidia, hata wa miaka 20 Mungu atamsaidia. Hata miaka 50 Mungu atamsaidia.
Amen.
Hata miaka 40 Mungu atafanyaje?
Atamsaidia.
Atamsaidia. Glory to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza leo nimefika mpaka mama kashangaa. Kasema una mtoto mpaka wewe.
Mama mwenyewe kashangaa kama mimi nilivyoshangaa.
Kashangaa sana. Namshukuru Mungu wa hii madhabahu, leo hii nimekuja nimemshika mtoto. Namshukuru Mungu sana. Mimi nilikuwa nakuja hapa sasa nikaa kama mlalamishi sasa. Namwambia baba, mbona hivi? Mbona hivi? Akaambia usikate tamaa. Akananiombea, ananiombea, maana hospitali washanikatisha tamaa. Nilijifungua mara ya kwanza mapacha wakafariki kabla ya siku zake. Wakaniambia, nikaenda kupima. Wakaniambia wewe homoni zako hazijabalance, kwa hiyo huwezi ukazaa ukabeba mtoto. Itakuwa ikifika kile kipindi mimba zinatoka. Nikaja
Wakasema homoni hazijabalance.
Amen.
Kwamba sasa hawezi kufanyaje? Sikiliza vizuri, nitakusaidia.
Nilipima dawa, nikaa nimerudi huko Gairo.
Hospitali kubwa kabisa. Sio hospitali za vichochoroni, na kubwa. Mwambie mwenzo hospitali kubwa. Wakasema homoni hazijafanyaje? Hazijabalance. Kwa kaja hapa analia, amesema homoni hazija balance. Kwa hiyo wanasema ukipata watoto wakifika muda huo watakufa.
Kwa hiyo nikaendelea kuhudhuria maombi, nikawa namwambia baba muda mwingi. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 6 nilikuja hapa.
Akaniombea, tukaomba siku hiyo, nikaandika kwenye kitabu, nikamwambia tarehe 27 ya mwezi huu wa 6 mwakani sitaki ifike niwe hivi. Sitaki niendelee kuomba mtoto. Nataka niwe nimembeba. Namshukuru Mungu ule ule mwezi wa 6 nikapokea ujauzito.
Huo mwezi wa sita. Utakuwa mchoyo wa fadhila usipompigia Yesu makofi.
Namshukuru Mungu nimejifungua salama.
Njoo bebe mtoto. Bebe mtoto na upate upako wa kupata. Anapata upako wa kupata huyu hapa tayari. Ay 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 ay.
Namshukuru Mungu nilijifungulia Moshi. Nilipojifungua nikakaa, maana siku ya kujifungua kwanza yenyewe manesi wenyewe alisema, daktari alikuja akaniambia wewe huwezi kujifungua leo, tusubiri mpaka kesho. Akaambia ngoja tukuangalizie, maana njia imefunguka lakini mbona mtoto hashuki? Sidhani kama utajifungua. Kwa hiyo nikakaa pale muda wote sikuwa nalia, nikaa naamini tu, namwambia Mungu, nikaa na kile kitambulisho ambacho ulisemaga watakao nunulia gari Mungu atawatendea. Sasa nikaa nakishikilia kile.
Ulikuwa nacho.
Amen. Nikaa nakishikilia kile, natamka nasema kupitia huu upako wa hii gari Mungu leo sitaki nitoe machozi na nataka nibebe mtoto.
Unasikia imani? Sema imani hiyo. Sema tena imani hiyo.
Kweli nilienda asubuhi. Namshukuru Mungu hivyo hivyo tukaendelea, nikamkutana na nesi mwingine. Huyo baba akawa ameondoka dokta. Nikamwambia nesi, naomba tu niangalie wewe mwenyewe. Akaniambia subiri kwanza, nikimaliza huyu nikija kwako tutoe mtoto. Nikamwambia amina, itakuwa hivyo. Akaniambia kazana kuomba, kazana kuomba. Kweli nikaenda nikapanda kitandani kwa imani tu, nikapanda kitandani, akaniambia yani lazima tutoe mtoto. Hata kama wamesema kesho, yeye mwenyewe nesi yani kama akawa ananifariji. Namshukuru Mungu kweli nikajifungua mtoto wa kike, ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 3.
Ongeza kelele kwa Bwana. Sasa kuna kitu hapa, sema kuna kitu. Madaktari wamesema, walimpa taarifa, si ndio? Kwamba homoni hazijabalance, hawezi kupata mtoto, si ndio? Je, kuna mtu mmoja hapa anatusikiliza, wamemwambia homoni hazijafanyaje? Hazijabalance. Kama ukwenda shule una bahati mbaya, homoni zina balance. Amen. Mwambie mwenzio homoni zina balance. Kumbe upako na wenyewe unaweza kuzifanya zikae sawa kama zimekakaa hivi. Mambo ya ajabu sana. Walipokuambia kwamba homoni hazija balance, uliamini nini na ulichukua nini? Na wakati nasema mwakani majira haya Mungu atakupa mtoto, nini ndani yako ulisikia nini uko ndani? Sababu mambo ya kiimani haya.
Kwanza mara ya kwanza waliponiambia homoni hazijabalance, nililia siku hiyo mpaka nikashindwa kupanda daladala, tumbo liliniuma, yani nililia. Baadaye nikarudi. Niliporudi nikaingia ndani. Nikasema kwa nini nalia? Nikakutumia message messenger. Kwanza wewe mwenyewe ukaniambia, ukanitabiri, ukaniambia mbona unalia kabla sijakwambia.
Message za Facebook.
Ukaniambia mbona unalia? Ukanitabiria, ni siku unasema tu unatabiri, ukanitabiria naona unalia. Nikakwambia ni kweli nalia. Baadaye hapo nikakaa ndo nikaja huku. Sasa waliponiambia siwezi kuzaa, nikaa nimebebea ile karatasi na waza, hapo dawa walizoniandikia ni za bei. Baadaye nikaona hapana, bora nikimbilie huku. Ndio nikawa nahudhuria maombi ya hapa.
Hizo dawa walizokuandikia zilikuwa za bei.
Zilikuwa 600,000 na zilikuwa 600,000.
600,000.
Zilikuwa
Ili unywe dawa zile homoni balance.
Nusu dozi ilikuwa 300,000.
Nusu dozi 300,000. Kwa hiyo ukawa umenunua ikawaje?
Sikununua hata, nikasema situmii hata dawa. Na kweli sikutumia.
Pigie Yesu makofi. Makofi. Dawa za 600,000. Halafu mambo ya Mungu Bwana. Ulitoa shilingi ngapi?
Sikutoa hata.
Pigie Yesu makofi. Kumbe inawezekana. Mwambie mwenzio inawezekana. Kila Amen. Nini? Imani. Mwanamke kaambiwa hawezi kuzaa, lakini kabeba document yake, kasema naamini Mungu anaweza kufanya kitu kwangu. Mambo haya yanategemea vile unafanyaje, Unaamini. Yaani vile unaamini Mungu anaweza kufanyia vile unaamini wewe. Ndio maana wakati mwingine Yesu alikutana na wengine akasema imani yako imefanyaje? Imekuponya. Imani ya ajabu sana. Glory to Jesus. Hebu niambie, una nini cha kuambia watu hao wanakusikiliza? Una nini cha kueleza? Umekuwa ni una nini cha kuambia? Unajua kuna wanawake ambao wanateseka pia, wanapita hapo hapo ambapo umepita. Una nini cha kuambia?
Mimi nawaambia tu waamini, alafu wasipende kusikia. Unajua maneno nayo yanaumia, yani yanachoma. Yaani ukiambiwa huku ukisema uamini, mwingine atakatisha tamaa, mwingine atakwambia hivi unaenda kanisani utapata kweli. Utapata, ila wewe simamia tu msimamo wako, amini. Ukiamini tu, wewe amini. Haijalishi ni wakati gani Mungu atakupa.
Pigie Yesu makofi. Shangilia makofi ya juu leo. Ilitokea au haikuwepo?
Haikuwepo, ila mwanzoni kabla sijajifungua ushawahi kuniambia una shida ya tumbo.
Kabla ulipokuja hapa kwa mara ya kwanza ilikuwa
Kabla ya watoto wale wa kwanza kabisa. Kaniambia una shida ya tumbo. Ndio baadaye watoto wakaja nikajifungua kwa bahati mbaya. Ndio nikasema kwa nini watoto, ila daktari mwenyewe akasema hebu nenda kapime, kwa nini? Kwa nini? Mbona wametoka hivi na walitoka wazima kabisa? Kwa nini? Ndio nikaenda kupima.
Mwambie mwenzao vilivyokufa havitakufa tena. Pokea upako wa kupata katika jina la Yesu.
Kwa majina naitwa Magdalena Amos kutokea Makuyu. Shida yangu ilikuwa kubwa sana ni kupata mimba. Ila sasa nilipofikia nilikuja kwa ndugu yangu hapa hapa Gairo. Lakini kabla ya kuja huku kanisani, ndugu zangu walikuwa wanasema kwamba kuna kanisa huko tumesikia, na kwamba tumesikia kwamba unataka kwenda, hamna kwenda. Waliniambia tumesikia kuna kanisa, lakini hatujajua kanisa gani, lakini hamna kwenda. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia ndio hivyo, hamna maelezo mengi. Na akampigia mpaka mwinjilisti Chale akasema hatutaki mtoto wetu aende huko. Mwinjilisti Chale akasema haina shida, lakini siku nakumbuka ilikuwa Alhamisi, akaniambia basi kama wewe una imani na haupati ujauzito basi twende. Mimi nikasema sawa. Nilifika hapa kweli nilihudumiwa vizuri tu, na kulikuwa na kongamano siku hiyo nakumbuka. Ndio baba akanihudumia, akaniita mbele hapa, aliniambia kwamba nilikuwa nazalia nani huko chini, sijajua vizuri, lakini sasa na mimi kutokana na vile vitu nilikuwa naona kama nazaa watoto, lakini sasa sijajua watoto nilikuwa nazalia wapi.
Kuna ndoto ulikuwa unaota?
Ndio.
Zilikuwa ndoto gani?
Nilikuwa kuna mwanaume nilikuwa naishi naye, sasa sikujua yule mwanaume anaitwa nani, lakini ndo alikuwa anazalisha watoto huko chini ya bahari.
Huyo mwanaume umeishi naye muda gani?
Huyo mwanaume nimeishi naye ndani ya mwaka mmoja.
Kwa ndani ya mwaka mmoja huyo mimba kwa kabisa
azishiki, na aliniambia kutokana na hivi watoto utaupati ujauzito basi rudi kwenu alafu nitakuita tena.
Kwa hiyo mwanaume akalazimika akufukuze.
Alinifukuza. Basi aliponifukuza ndo nikajaga nyumbani, ndo nikakutana na mwinjilisti Chale akati alienda kule nyumbani kuchukua tu mizigo yake, ndo akanielezea hivyo, ndo nikajaga huku kwake, nilifikia kwake, lakini ndo hivyo hadi sasa hivi ndo nimepata huyu mtoto.
Pigia Yesu makofi. Mimi kuna kitu naeleze, nitaka nisikie pale. Huyo mwanaume kakaa naye mwaka mmoja. Sawa? Sasa hebu niambie mwaka mmoja huo nini kilikuwa kinatokea?
Huu mwaka mmoja nilikuwa nakaa tu kwake, lakini ndo kuna mwanaume mwingine tena ambaye ananijia kwenye ndoto. Sijajua maana yake yule inaonekana ni ndugu yake anakujaga kujaga tu pale. Ndo ananijaga kwenye ndoto na moto tu huyo huyo ndo nazaa naye chini ya bahari. Lakini sasa nilikuwa naogopa kumuuliza. Siku ya siku ndo akaniambia basi rudi nyumbani kwenu.
Huyo mwanaume alikuwa anaonekana ni ndugu yake au ni
ndugu yao? Alikuwa anakuja.
Alikuwa anakuja. Alikuwa anakuja pale kutembea au anatoka kwa wakati gani yani?
Alikuwa anakuja tu kutembea, anakuja anasalimia, anaondoka, alafu ndio hivyo.
Kwa hiyo akimaliza kusalimia anaondoka, wewe unamuota usiku.
Namuota huyo ndio ananiita, anashika mkono, nafunga naye mpaka harusi kwenye ndoto. Ananiambia wewe ndio utakuwa mke wangu na utanizalia watoto. Ndio hivyo nilikuwa tu nazaa chini ya bahari, ndio nilikuwa naota ndoto kama hizo, lakini sijawahi kumwambia mume wangu.
Mpaka mwisho wa siku mume akabidi akufukuze.
Anifukuza, ananiambia hutonizalia watoto basi ondoka kwenu, mimi nitafute anayezaa.
Kwa hiyo wewe mwinjilisti ulimwambia tatizo lako kwamba sizai na nini?
Mwinjilisti nilimwambia na akaniambia basi kama una imani twende. Nikamwambia basi sawa. Nikaja hapa, ni kweli nikapata huyu mtoto. Namshukuru Mungu na nakushukuru naye pia baba yangu Nabii Thadeo, nashukuru kanisa zima.
Piga Yesu makofi.
Kwa majina yangu naitwa Grace Mbeleselo, ni mtoto wa Nabii Thadeo. Nipo katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi.
Ndio.
Mimi nimekuja na shuhuda moja ya mtoto wangu alikuwa tasa.
Ndio.
Nilifika naye mahali hapa kwenye kongamano la kwanza kabisa kwenye hili kanisa. Lilikuwa ni kongamano la Operation Beba Watoto.
Operation Beba Watoto.
Nilipofika mahali hapa baba alimfanyia maombi. Akasema tayari Bwana ameshafungua, unaenda kupata watoto. Na alivyotoka mahali hapa alifanikiwa kupata mtoto wa kwanza wa kiume. Tena alifanikiwa kupata mtoto wa pili wa kiume.
Ongeza makofi hapo kwa Yesu Kristo.
Hasa siku ile ya kongamano baba alisema ya kwamba wale ambao wamewahi kufanyiwa muujiza wa watoto watoke mbele. Mimi nikakimbia mahali hapa nikatoka mbele. Nikashuhudia kwamba yule binti yangu ambaye alikuwa tasa wa miaka 5 lakini sasa ana watoto wawili wa kiume. Lakini nilivyotoka mahali hapa, kumbe yule mtoto tena baba alikuwa ni mjamzito.
Hakuna bwana.
Ndiyo, akanipigia simu akasema mama naomba ukimbie mara moja nipo hapa Morogoro. Nikaenda nikamkuta yuko kwenye hospitali kuu ya Morogoro. Nilipoenda mahali pale nikamkuta wamemlaza, wanasema kwamba lile tumbo lake ni kubwa sana, alikuwa linataka kupasuka.
Oh.
Lakini mimi nilienda na kifaa mahali hapa, maji ya uponyaji. Nilipoenda pale nikasema chukua hayo maji kunywa mara moja ili tumbo lisipasuke. Alipochukua yale maji akanywa, akasema tumbo limenyamaza pale pale. Manake alikuwa bado siku mbili ili ajifungue, lakini tumbo lilikuwa linakaza linataka kupasuka.
Hamna bwana.
Ndiyo. Kwa hiyo alipokunywa yale maji, lile tumbo likanyamaza. Tena ile hali ambayo lilikuwa linakaza kutaka kupasuka likanyamaza. Kwa hiyo nikakaa siku mbili nipo pale hospitalini. Siku ya tatu wakaniambia mwanao anatakiwa tayari aende kusaidiwa kwa sababu tumbo ni kubwa sana. Alipoenda kule, nimemshukuru Mungu sana, muujiza uliotokea kazaa watoto mapacha wawili.
Oh.
Amen.
Na wewe Yesu akupe mapacha katika jina la Yesu aliye.
Amen.
Amepata mapacha.
Amepata mapacha wawili, watoto wa kike.
Ai. Wote wa kike.
Wa kike wote wametoka salama wakiwa vizuri na mama ni mzima, na mimi nimekuja kumshukuru Mungu.
Oh, ongeza makofi mengi kwa mtenda miujiza.
Amen.
Kwenye familia yenu kuna mapacha kweli kwenye historia?
Wapo.
Oh.
Lakini sasa nimepokea dabodabo hapa, miujiza mikubwa sana. Mtoto wangu wa pili ndio yeye kazaa mapacha kwa sababu alikuwa tasa. Lakini pia mtoto wangu wa tatu naye siku hiyo ulikuwa unafundisha hapo ukasema pokea dabodabo. Mimi nikaona kuna nguvu fulani inanisukuma nije nijiambatanishe na sadaka. Nikafika mahali hapa nikajiambatanisha na sadaka kupokea dabodabo. Kwenda nyumbani mtoto naye kazaa mapacha. Kwa hiyo katika familia yangu na watoto wanne, watoto wawili wameshazaa mapacha pacha.
Ha. I say.
Amen.
Mwenzetu sasa, ndugu yetu huyu, upako wa mapacha. Nawe kama unataka mapacha, si ukimbie weke sadaka yako, sema na mimi nachukua mapacha. Mama, mapacha kutoka kwenye utasa kwenda kwenye mapacha.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyu ni Yesu Kristo mwenyewe kabisa.
Huyu ni Yesu. Hata mtoto mwenyewe anasema mama, na wakusanya huko ambao hawazai uende nao kwenye ile madhabahu. Manake nilivyoombea tayari Mungu amenisaidia, nimepata mpaka na mapacha. Tunafanya kushangaa na kumshukuru Mungu.
Akasema na wakusanya.
Kasema na wakusanya wale wa Morogoro pale ambao hawana uzao, waje mahali hapa ili wakapate watoto pia na mapacha.
My Jesus. Huyu ni Yesu huyu. Glory to Jesus. Anakusanya na mapacha wa Morogoro, nawe waje wasiozaa wapokee mapacha.
Ndiyo, wamesema wako tayari wanakuja nao kupokea mapacha.
Waje tuwaite sasa, waje wapokee mapacha. Sema njoo.
Mwaka 2018 mwezi wa 12 mwanzoni nilifika hapa mimi pamoja na mwenzangu kuja kwenye maombi kwa ajili ya tulikuwa tuongezeke, tulikuwa sisi tuko wawili. Ulituambia tena tuongezeke, mbona tuongezeki? Tukakaa mwaka wa kwanza hatuongezeki, wala dalili za kuongezeka hakuna. Mwaka wa pili hatuongezeki. Watu nao wanaanza kusema jamani, kuna shida gani huko? Kila mmoja anaongea anapelekeza na kufahamu yeye. Lakini mwisho wa siku nikasema hapana, Nitaenda mlango wa ukombozi, Mungu ataniinua. Nilipofika baba akatuombea wote wawili, na cha kushangaza zaidi akasema hapa hamna haja ya ultrasound, utapata mtoto wa kiume. Mimi niliamini itakuwa hivyo. Kafika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kwanza kuona mabadiliko, dalili za kuongezeka zinakaribia.
Ukaanza kuona mambo yanabadilika. Yeah. Sema mambo yameanza kubadilika. Mwambie mwanzie mambo yanaanza kubadilika tena. Mwambie tena mambo yako yanaanza kubadilika. Mwambie tena kubadilika. Mlifika mwezi wa ngapi na mambo yakaanza kubadilika mwezi wa ngapi?
Tulifika mwezi wa 12 mwanzoni.
Hapa mliingia mwezi wa 12 mwanzoni.
Mwanzoni ndio.
Mkakaa kwenye maombi kiasi gani, muda gani pale?
Hatukukaa muda mrefu, muda zaidi ya kama wiki, maana dalili zinaanza kuonekana mwezi wa kwanza.
Hamkukaa.
Kwa hiyo tulipotoka tu hapo Mungu alijibu.
Sikiliza. Hebu sikiliza mambo haya. Sikiliza mambo haya. Ni kwamba mwezi mwaka wa kwanza hakuna dalili, wa pili hakuna dalili. Mama mpaka naona wakataka kurudisha kule. Mama akaja akasema mimi ya mambo haya naona sio kabisa. Mwaka wa pili sasa anakutana na neno la kinabii kwamba hapa hamna haja ya nini ya ultrasound, lakini ninachokiona naona mtoto wa kiume. Mwambie mwenzio inawezekana. Mwambie tena inawezekana. Ongeza kiwango chako cha kuamini. Endelea Falme.
Ilipofika mwezi wa 9 tarehe 10 tukaanza kuona kidogo siku zinazidi zinasogea zaidi. Tukaanza maandalizi ya kwenda Mpwapwa kwa sababu ni karibu zaidi kushinda huko. Sasa mzangu nishapeleka Mpwapwa na kila bado sio nzuri. Nichukue simu nipigie baba nabii. Kwa bahati mbaya ile simu tukaongea naye baba nakupigia mwana ongeze kote. Kawa Mtanzania nikaingia uani mara moja, ile simu ikadondoka uani.
Sikia shetani hiyo.
Kwa lugha ambayo nyepesi sasa ilitumbukia chooni.
Simu anayowasiliana na nabii mke wake
Tumbukia chooni. Kwa hiyo nikashindwa kuwasiliana na baba.
anaenda wapi?
Hospitali.
Anaenda hospitali kujifungua. Sasa muujiza tayari hapo. Simu anayowasiliana na baba imetumbukia wapi?
Nikapiga
Sio maajabu.
nikamtafuta mtumishi Mwambasi nikamkosa. Nikamtafuta tena mama nikamkosa. Mama nabii nikamkosa. Nikapiga simu nyingine akapokea dereva wangu. Akasema baba nipo kwenye huduma. Ila cha kukusaidia nikupe namba ya pasta. Akanipa namba ya Pasta Simon. Ilikuwa mida saa 4 usiku. Pasta akasema sina wasiwasi, akatuombea usiku. Akasema mama akaenda kwa mpunga wa kwanza, akasema mama atafika naye kwa kufika njiani hadi ikabadilika. Akaenda kwa mpunga na mwingine wa jana. Kuwasaidia kwa kufungua. Akasema bwana kwa hali hivi mvumilie mpaka asubuhi. Nikawasiliana na pasta, pasta akasema fikeni kituo cha afya lakini nitafika salama. Kwa mimi nikaondoka service ya mwisho kwa Pasta Simon na nitafika salama. Kweli nimefika tarehe 12, 11 asubuhi, bado imani kama mashaka. Kama bwana mtumishi akaja baba kanisa za mitihani kwa akaja mratibu wa baba Mwamba. Kama bwana kuna shida moja mbili tatu. Akaniambia ndani una nini? Nikamwambia ndani maji yameisha, mafuta yameisha. Baba simpati, na leo leo pasta simpati.
Hakuna anayempata.
Hakuna anayempata. Akasema cha kufanya, chukua mafuta. Nikachukua mafuta, nilipaka saa 3 asubuhi.
Huyu yuko hospitali,
Yuko hospitali Mpwapwa, mimi niko nyumbani Tanzania.
kwa nyumbani na mafuta sasa.
Nyumbani sasa nishapata mafuta kwa baba kutoka kwa mama. Nikapaka mafuta asubuhi yeye.
Alikukimbizia mafuta akakupa. Hebu tuambie bwana, alikimbiza mafuta pale akapeleka. Yale wanayokataa. Sasa huyu yuko wapi? Huyu yuko Mpwapwa, huyu yuko Tanzania.
Mpwapwa, mimi niko nyumbani.
Sasa mafuta ukapaka wewe.
Mafuta nilichokifanya niliyamimina kwenye maji, nilienda kuyaogea mimi mwenyewe, nikasema acha nisafishe mwili mzima.
Sema imani. Sema imani hiyo. Kwa ukajua kama ukioga,
Wala sema nipake, mimi nikasema kwa sababu Sikujua kiungo kipi kizima kipi kibovu. Nikachanganya kwenye maji nikaenda nikaoga yote.
Sema weka vyote vyote. Usipeleke nusu nusu bwana.
Baada ya saa moja nikapigwa simu kwamba mke wangu akajifungua.
Oh, yeah. Yesu. Mtoto gani?
Wakasema kajifungua mtoto wa kiume. Nikamuuliza mwenyewe nimezungumza naye, akasema tupata muda wa kuzungumza naye. Sasa wasiwasi kutoka kwa mtoto ukarudi tena kwa mama. Mtoto mzima, je, mama mzima? Wakati nawasiliana nao nilikuwa niko sehemu inaitwa Mrembule, ikabidi niongeze spidi ya pikipiki ili nifike nisikie mama yuko mzima. Ilikuwa siku ya tarehe 12, siku ya Alhamisi. Kweli nilifikia kuta mwenzangu yuko mzima, mtoto yuko mzima. Nikapiga simu kwa baba, tukashukuru, nikamshukuru baba, lakini mafuta yalibaki kidogo. Kuna mwenzake wanafuatana na huyu alikuwa hospitali kwa muda wa wiki mbili, kama mwezi na wiki mbili, na yeye akajifungua.
Na yeye ajifungui.
Sasa nikamwambia bwana, kama una imani nikuachie, kama huna imani niende naye nisije kayaribu, nitanisema kweli. Akasema kwa hapa nilipofikia nilipoteseka, hapana, wewe niachie. Nikamchukua nikamwachia, nikamwambia utapaka tu mwilini mwako unapojisikia mwenyewe. Huyu nilikuwa siku ya Alhamisi, kaka kama imani yako kweli itakuwa ujia kwa mafuta maana yako abudu wiki ipite. Kwa hiyo nilipishana siku 4. Baada ya kujifungua mdogo wake naye
Yes, ongeza tena. Sema Yesu. Sikiliza neno la kinabii, sema neno la kinabii. Nabii ametabiri atazaliwa mtoto wa wakati mimba hamna.
kiume.
Wewe hiyo ulionaje? Na baada ya kupata mtoto wa kiume ulisikiaje? Yani ulisikia nini?
Mimi nisikuwa na mashaka juu ya hilo, sababu nilikuwa na imani kwamba kweli atakuja wa kiume. Na siku hiyo tunafika tulipokewa na pasta wa Malindika, mama wa Malindika alipokea. Kwa hiyo nilipokuja na mwanangu sio na shaka. Kwa hiyo nilipokuja mimi sikuwa na mashaka, ila waliokuwa na mashaka ni wao wanazunguka, je, tumeelekeza aende kwa mganga fulani. Yeye kaenda kanisani, je, kiwa?
Unaona mambo haya?
Kwa hiyo mimi imani yangu ilikuwa najua kwamba nilipoenda ni sehemu sahihi.
Pigie Yesu makofi.